For food production.
Hofu imeibuliwa kuhusu afya ya madereva wa matrela wa masafa marefu wanaofanya shughuli zao katika ukanda wa Northern Corridor, huku wataalamu wakitoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka za kiuchumi na kijamii kulinda madereva pamoja na wananchi. Katibu mkuu wa mamlaka ya ukanda wa usafiri na uchukuzi ya Northern Corridor, Dr. John Deng, ameonya kuwa ongezeko la shehena za mizigo linazua hatari mpya za kiafya kwa umma, akihimiza mifumo ya uchukuzi na afya lazima kufanya kazi kwa pamoja kukabiliana na mizigo unaoongezeka wa magonjwa. Kati ya Januari na Oktoba mwaka 2025 pekee, shirika hilo liliafikia wagonjwa 100,637 likitoa huduma kutoka upimaji wa shinikizo la damu hadi kinga dhidi ya maambukizi ya HIV. Aidha, upungufu wa bajeti na kujiondoa kwa baadhi ya washirika kumetajwa kuhatarisha utoaji huduma, huku wadau sasa wakitoa wito wa kuwepo kwa uwekezaji endelevu na ushirikiano madhubuti ili kuhakikisha afya bora ya madereva na usalama zaidi.
If there's no health, you'll find no trade, no safety, no prosperity. Yet we are building a prosperous Kenya, a prosperous. Protect the people who move our goods. Decent rest places, not going to hotels and the towels that were used yesterday, they are still dirty. And maybe the public health officers have not been able to go to those rooms. So it is the high time that these people, you protect them by making sure that they also have good rest places. And on the route, health services and emergency care must be kept in place.
For a long time, we started with addressing HIV. It looked like the real danger. Everybody talked about how does somebody live on the road for so many days or months and not being exposed. And it is true. In the early days, it really was clear that the rate of infection among the truck drivers was higher.
One of the key output of the corridor's growth and having to look at it as a development corridor is the health impact of the corridor on the population. So the purpose of this conference is to mobilize all the stakeholders that are participating in the transport sector, that are doing business along the corridor, that are supporting the health sector, that are involved in actually carrying the goods as owners of the goods, to talk and appreciate the impact of the corridor on the health of communities.
Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuingia kwenye mjadala.